Hivi, kuna juzi tarehe 26 siku ya Muungano, nilizungumza kwenye mkutano kama huu Babati. Nilizungumza sana na nikasema mada yangu ya siku hiyo ilikuwa miaka 60. Miaka 60 ya Tanzania. Nikasema kwa sababu ya miaka 60 ndio maana tuna rais Mzanzibari. Rais Mzanzibari anakuja kufukuza Wamasai Ngorongoro na kwingine kote wanakofukuza wananchi wa Tanganyika, ni kwa sababu tu Mzanzibari huyu ni miaka 60, muungano, katiba. Mnanifahamu? Bila muungano na katiba, Samia asingefukuza Wamasai Ngorongoro au Loliondo. Mwinyi asingegawa Loliondo kwa wale Waarabu wa Dubai. Samia Suluhu Hassan asingegawa bandari zetu, sio za kwao, sio za Zanzibar. Asingegawa bandari zetu kwa Waarabu. Ndivyo nilivyosema juzi. Sasa nimeshambuliwa kidogo, na kwa sababu nimeshambuliwa kidogo inabidi nifafanue hili. Hebu nifungulie hiyo habari. Nataka nifafanue hili ili tuwekane sawa, tuelewane. Tuelewane. Fatma Karume ni binti yake Amani Abeid Karume, rais aliyekuwa rais Zanzibar. Ni mjukuu wa Sheikh Aman Abeid Karume, mwanzilishi wa Muungano. Na kwa msiofahamu, wakati ule Magufuli ananihangaisha, anataka kunidhuru, Fatma Karume alikuwa wakili wangu katika mojawapo ya makesi mengi ya michongo aliyonifungulia Magufuli. Kwa Fatma Karume ni mtu wangu, kisema kwa maana hiyo, ni mtu ambaye siku zote amesimamia kwenye haki na amelipa gharama kubwa sana. Sasa nilivyozungumza haya maneno juzi, Fatma Karume akaandika maneno yafuatayo na yamesambaa sana. Na kwa sababu ameandika Fatma Karume, mwanasheria wangu na mpigania haki huyu, inabidi niyafafanue. Ameandika hivi: kuna tofauti kubwa baina ya siasa za hoja na siasa za ubaguzi. Tundu, hizi ni siasa za ubaguzi, ni opportunism, na siasa hizi zinaleta manufaa ya mpito tu, ya mapito tu. Swali, kwani sera ya Chadema ni kutokuwa na rais wa Tanzania kutoka Zanzibar milele? Kwa hiyo ile kauli yangu kwamba Rais Samia Mzanzibari anauza mali za Tanganyika kwa sababu tu ni rais wa muungano, huo ni ubaguzi. Mnanielewa? Maana yake ni kwamba tusiseme, labda tuseme makosa yake, tusiseme anakotoka. Sasa ndugu zangu, nataka nifafanue hili. Kwa msiofahamu, wapo mnaofahamu. Kwa msiofahamu, nchi hii inayoitwa Tanzania ina katiba hizi, ina katiba mbili. Ina katiba mbili. Katiba ya kwanza ni hii tunayoipigia kelele siku zote, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba ya CCM hii waliotunga hapa mwaka 77. Katiba ya pili ya pili sisi Watanganyika huwa hatuizungumzi sana, ni katiba ya Zanzibar ya mwaka 84. Huwa hatuizungumzi sana, lakini ipo. Kwa Zanzibar wana katiba yao, sawa? Kwa tuna katiba mbili. Sasa mimi nataka nizungumze ubaguzi wangu na katiba ya Zanzibar. Sawa sawa. Katiba ya Zanzibar kwenye ibara yake ya kwanza kabisa, kwenye ibara yake ya kwanza kabisa inasema hivi: Zanzibar ni nchi ambayo eneo la mipaka yake ni eneo lote la Unguja na Pemba pamoja na visiwa vidogo vilivyoizunguka na bahari yake. Zanzibar ni nchi, sawa sawa. Mpaka hapo hakuna ubaguzi, sawa? Mpaka hapo hakuna ubaguzi, sawa? Usijali kwamba katiba nyingine ile inasema Tanzania ni nchi moja. Wazanzibari katiba inasema Zanzibar ni nchi, sawa. Ibara ya pili ya katiba hiyo inasema Zanzibar ni miongoni mwa nchi mbili zinazounda, sio zilizounda, zinazounda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo nchi ya pili ni ipi?
Tanganyika.
Nyie Wagogo wa Dodoma, hebu niambieni.
Tanganyika, Tanganyika ndio nchi ya pili.
Hiyo nchi ya pili ni ipi, Askofu Mwana Mapinduzi?
Tanganyika.
Sawa sawa. Sasa tuendelee. Ibara ya 6.1 hiyo katiba ya Zanzibar inasema hivi: kutakuwa na Mzanzibari, kutakuwa na Mzanzibari ambaye upatikanaji wake na upoteaji wake utafafanuliwa kwenye katiba ya Zanzibar. Kutakuwa na Mzanzibari. Kumbuka mimi nimesema Samia ni Mzanzibari. Kwa hiyo usisahau ubaguzi wangu. Katiba yao inasema kutakuwa na Mzanzibari, na huyo Mzanzibari atapatikana kwa utaratibu huu, na utaratibu huo akiuvuruga, yeye sio Mzanzibari tena. Haisemi katiba ya Zanzibar. Hiyo ni ibara ya 6.1. Ibara ya 6.2 inasema kila Mzanzibari atafaidi haki na fursa anazostahili Mzanzibari.
Na sio Mtanganyika. La haula, tumeliwa.
Mnanielewa Dodoma? Mzanzibari, kila Mzanzibari atafaidi haki na fursa anazostahili Mzanzibari.
Mbona wanakula na huku?
Na mimi nilisema juzi Babati kwamba huyu rais Mzanzibari anauza ardhi za Tanganyika, anafukuza Watanganyika. Sio Mtanganyika, ni Mzanzibari.
Aende zake.
Mnanifahamu? Nikasema anauza bandari za Tanganyika, hajauza za Zanzibar. Anauza za kwetu. Anauza hifadhi za misitu za kwetu.
Huo ndio ubaguzi huo.
Anafukuza Wamasai wa kwetu. Mnanifahamu? Na katiba ya kwao inasema kila Mzanzibari atafaidi, atapata haki, Kila Mzanzibari atafaidi haki na fursa anazostahili Mzanzibari. Kama katiba yao, kama wanataka kwa katiba yao wajiite wao ni Wazanzibari wenye haki na fursa zao peke yao, Mzanzibari anauza mali za Tanganyika. Inakuwaje ubaguzi? Inakuwaje ubaguzi?
Hivyo tu na wakuu wa wilaya wako huku.
Hao ni maburuu.
Inakuwaje ubaguzi wananchi wa Dodoma? Nilisema hivi kwenye bunge hapa, hili bunge la mchongo hili, kwenye hili bunge katika wabunge karibu 400, wanakaribia 400, wako kama 398 hivi. Kuna wabunge kutoka Zanzibar wako zaidi ya 80.
Humo ndani.
Kuna wabunge 50 wa majimbo. Nyie Dodoma ina majimbo 11. Zanzibar ina majimbo 50. Sasa kwa sababu tuko Dodoma na tunazungumzia majimbo, kwa mwaka 2020 uchaguzi mkuu, nyie Dodoma mlikuwa na wapiga kura 1,300,000 na ushee kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mna majimbo 11. Zanzibar ilikuwa na wapiga kura 566,000.
La haula.
Ilikuwa na sio nusu, ni chini ya nusu ya wapiga kura wa Dodoma. Ina majimbo 50.
La haula.
Unanifahamu? Mnanifahamu?
Sana.
Ndio haki na fursa za kuwa Mzanzibari kama hamna akili. Hizo ndio fursa zinazozungumzwa.
Ya kwao huko.
Mnanielewa? Sasa sio tu hao 50, kuna watano wanaochaguliwa na baraza la wawakilishi. Yaani baraza la wawakilishi wao wenyewe ni wawakilishi, wamechaguliwa, alafu hao wanakaa wanachagua wabunge watano wanakuja kukaa hapa juu ya wale 50.
Fursa zao hizo.
Alafu bado kuna viti maalum na kuna vile viti maalum vya Ikulu, wako zaidi ya 80. Sasa mimi mjuaji sana. Ujuaji ni jambo jema.
Tena ndio inapotakiwa.
Unafikiri?
Na ndio manake. Wapashe, wapashe.
Ujuaji ni kitu kizuri. Yaani kinyume cha ujuaji ni kwamba we hujui, ujinga.
Ni bwege.
Mimi sio mjinga. Mnanifahamu?
Ndio.
Sasa katika ujuaji wangu nimesoma taarifa za wanaokuja kuangalia chaguzi zetu tangu mwaka 95. Taarifa zao zote mimi nimezisoma. Na katika mambo ambayo wameyapigia kelele tangu uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi ni kwamba kuna uwakilishi usiokuwa huru, usiokuwa sawa. Kuna majimbo ya Zanzibar yanayopiga kura 7,000. Jimbo la Temeke Dar es Salaam linapiga kura 478,000.
La.
Kuna watu 7,000 wanachagua mbunge. Kuna watu 478,000 wanachagua mbunge mmoja. Hiyo sio sawa.
Watu wa mtaa mmoja hao.
Mnanifahamu? Wala sio mtaa.
Tena hata mtaa mkubwa.
Mnanielewa? Kwa hiyo tunaposema kwamba kuna matatizo kwenye muungano huu, kuna upendeleo, inakuwaje ubaguzi? Inakuwaje ubaguzi? Mimi nakuwaje mbaguzi? Nyie ma CCM mliotumwa.
Wakanyagie.
Mimi nakuwaje mbaguzi? Anaweza kumiliki ardhi Dodoma hapa, anaweza akanunua shamba hapa au Babati. Niliwaambia wa Babati, wewe wa Dodoma huna haki ya kununua ardhi Zanzibar. Mnanifahamu? Ukisema we mbaguzi, kwa hiyo usiniambie. Nachotaka kusema ndugu zangu ni kwamba lazima kama wewe unajidai ni kiongozi halafu huwezi ukasema ukweli wa aina hii kwa sababu ya kuogopa kuitwa mbaguzi au kuitwa majina mengine mabaya mabaya, Pengine ni sahihi utafute kazi nyingine, usitafute kazi ya kuongoza watu, kwa sababu kama unataka kuongoza watu lazima uwe na uwezo wa kuangalia machoni na kuwaambia, kuangalia machoni na kuwaambia ukweli wote na sio ukweli nusu nusu. Ufafanuzi wa pili, naomba nirudi kwenye mada. Nirudi kwenye mada na muda unakwenda. Sasa ndugu zangu, Dodoma mji mkuu na wananchi wa Dodoma, mwaka 73, miaka 51 iliyopita, Mwalimu Nyerere na serikali ya TANU walitangaza kwamba makao makuu ya nchi yatahamia Dodoma. Miaka 51 iliyopita.